Mwaka 1960 mpaka 2008. Walibaini kuwa mahari ilipo kwa asilimia 95 ya ndoa zote nchini humo, ingawa malipo ya mahari ni kinyume cha sheria tangu mwaka 1961. Na utafiti huo ulitokana na data ya mahari ya majimbo 17 nchini India, ambayo asilimia 96 ya idadi ya watu nchini India inazingatia India vijijini, kwa sababu idadi kubwa ya watu wa nchi hiyo wanaishi vijijini. Sasa waligundua pia kuna kiwango kikubwa cha wastani wa mahari kilikuwa kimekoma kuongezeka sana kwa muda, kwani kiliongezeka kidogo kidogo kwa mwaka 1975 hadi 2000. Na kuongezeka kwa mahari hizo, wanatambua kwa familia ya bwana harusi hutumia rupia 5,000 kwa wastani wa zawadi wanazotoa kwa fedha ya familia ya bibi harusi. Na kushangaza zaidi, gharama ya familia ya bibi harusi ni mara 7 ya ile ya rupia ya mwanaume. Yaani mwanaume anatoa rupia 5,000, alafu mwanamke anatoa mara 7 ambayo inakuwa ni rupia 32,000. Sima nielewa. Na mahari hutoka kwa asilimia kubwa ya utajiri wa kifamilia. Nao mwaka 2007 wastani wa mahari vijijini India haukuzidi asilimia 14 ya mapato ya kaya. Na ndoa hizi za India, kwa karibu kila ndoa nchini India ina mwanamke mmoja ndani ya nyumba na chini ya asilimia 1 wameachana. Na wazazi huchukua jukumu muhimu la kuchagua mume au mke katika asilimia 90 ya ndoa za mwaka 1960 na 2005, na wazazi ndio waliochagua wanaume au wanawake wa kuoa. Na zaidi ya asilimia 85 ya wanawake wanaolewa na wanaume wanaoishi nje ya kijiji chao, na asilimia 78.3 ya ndoa zinafanyika eneo moja kwa sababu ya kupunguza gharama ya kutoa mahari kwa mwanamke kumtolea mwanaume. Wanakadiria kuwa jumla ya mahari zilizolipwa nchini India kutoka mwaka 1950 hadi 99 ni takriban dola bilioni 500. Na katika utafiti uliochapishwa mnamo Januari, wachumi wa Gaurav Chiplunkar na Jeffrey Weaver walitumia data kutoka kwa zaidi ya wanandoa 74,000 katika karne iliyopita ili kujua namna gani mambo yamebadilika.